Jamaa anataka kujua Uislamu na Ukristo, hizi dini zilikuja kujaje? Lakini
Na huo Ukristo ulitoka wapi?
na huo Ukristo ulitoka wapi?
Na huo Uislamu ulitoka wapi?
Haya, mpe huyo mwalimu wangu kwanza. Naam, Hassan, nataka ufanye mambo muhimu, alafu tumjibu ndugu yetu swali.
Kanyaga mswala wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Shika hii kitu hapa chini hapa. Shika hapa.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiendelea kufundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza nimechukua kidogo muda mfupi tu, na naomba Uislamu tutie nia ili kusupport hii kazi ya da'wa, kwa sababu naingia katika kitendo cha ambao tutabaki, tulikuwa wengi, lakini saa hii utaona tukibaki wachache. Ndugu zangu Waislamu, naomba Nurudini nisomee kwanza Qur'ani 274 tujue Mwenyezi Mungu anatuambiaje.
274
Naam,
inasema,
Waislamu msikize hiyo aya vile Mwenyezi Mungu anatuelimishaje.
wale watoao mali zao usiku na mchana,
Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanatoa mali zao usiku na mchana,
alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
na na
Wale watoao mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri,
na kweli Mwenyezi Mungu anasema tukiitisha watu mali zao kwa mchana au kwa usiku, kwa siri, yani Mwenyezi Mungu anasema tukitoa mali zetu kwa dhahiri, yani mchana kweupe watu wakiona, ama kwa siri. Na endelea.
Wana ujira wao kwa Mola wao,
Mwenyezi Mungu anasema mna ujira mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na
wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
kweli Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu alizaliwa akikuwa na mali. Kila mtu alizaliwa akikuwa maskini, hata haelewi ako vipi. Lakini akifika dunia Mwenyezi Mungu anamkabidhi. Kuna wenye wanapatiwa mali, wengine wananyimwa mali. Na wanasema wote ile kiasi chenye Mwenyezi Mungu amekupatia ukitoa kwa dhahiri ama kwa siri, uko na msemo mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, yaani ujira, malipo, utapata malipo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na maliza,
Pigia hoja haraka haraka.
Tayeb. Wale watoao mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
malizia aya. Na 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 Mwenyezi Mungu anamalizia akasema, mkishatoa hamtakuwa na huzuni na ujira wenu utakuwa mkubwa. Naomba Uislamu, kama wewe ni unajivunia kama wewe ni Muislamu, tubebe mikono juu ili tukiingia katika somo hii tutie nia pamoja na tusome Suratu Fatiha pamoja, ndio kuingia katika kitendo hii. Na ninashukuru mwenzetu ametuelewa kabla sijaingia katika kitendo hii, ametoa cha kwake. Mwenyezi Mungu amzidishie, na penye imetoka Mwenyezi Mungu arudishe mara 100 na mfanyie saada. Kama ako na watoto